Mimi naitwa Asamba Joseph nikiwa spika wa Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Abro maki.
Kwanza kabisa nataka kuongelea kwa mambo ya one term na two term, alafu niongelee kwa mambo ya Raphael Tuju.
Ah ah, yana
Kenya hii kuna watu ambao wamezoea na wako na squad ya kujiabduct. Ya kwamba mtu, unajua Kenya it's very lenient. Mtu anaenda anajiabduct, anaenda anakaa kwa nyumba yake, ana bibi yake na watoto wake, anakula chakula, alafu anasema serikali imemabduct. Leo hii nimeona drama yenye sijawahi iona Kenya hii. Na hizi drama naomba serikali, ni vizuri sana hizi drama ziishe za self abduction. Yaani Raphael Tuju alikuwa wameclaim kama amekuwa abducted. Mpaka gazeti ya Standard jana wakasema ya kwamba Tuju has been abducted by the government. Alafu serikali ikataka kuaccess boma ya Raphael Tuju, familia inakataa. Kumbe Raphael Tuju ako ndani ya hiyo nyumba na bibi yake. Wanakulana, wanakula chakula na familia yao na wanadanganya serikali imeweza kuabduct Raphael Tuju.
Naweka chai juu ya meza.
Amejipata kwake. Alafu wakati Tuju anashikwa, anaanza na drama ingine, sijui amevunjika mgongo, sijui amevunjika wapi. My friends, if it's all about politics, let us just play politics. Hii mambo ya ati you are seeking for public sympathy through self-abduction, my friends. Na unajua Raphael Tuju, hao watu wa upinzani, watu wa one time wakina Gachagua, walikuwa wanataka kucheza kipindi na Raphael Tuju. Wakaambia Tuju ya kwamba tunataka tudanganye uko abducted. Wakaenda kumficha na wakasema ya kwamba utokezee Karura Forest, tuseme ya kwamba ulikuwa Karura Forest. Raphael Tuju akasikia wakinong'onezana kwamba akifika huko tuue. Tuju akaona wa Rigathi Gachagua wanataka kuniua. Kwa sababu unajua saa hii watu wa upinzani wanatafuta njia ya kukosanisha Wajaluo na serikali. And they can kill anybody because they are looking for that sympathy.
Hapo. Yes. Yes.
So those people, Tuju wakati aligundua ya kwamba hii njama ya kumwambia aende apatikanie Karura Forest wanataka wamnyonge huko, ikabidi ajitokeze haraka haraka mwenyewe aseme niko, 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 kwa sababu watu wa upinzani walikuwa wanataka kusacrifice Raphael Tuju ndio waambie Wajaluo, si mnaona serikali imewaua.
Sifuna ni watu wayafaa
Therefore wale watu wa kutoka Luo Nyanza ambao mnacheza mchezo ya one term, mnapiga kelele one term, mkuwe careful. Niliona jana wengine wanakula nyama. Wanakula nyama pale Narok. Nawaambia vijana wetu, kwanza wewe Sifuna, hizi nyama mlikuwa mnameza Narok, utakula nyama ya pusi, utakula nyama ya umbwa, utapewa sumu.
Ile mambo mzuri hakuna utanitumia.
Wacha kukula kula chakula venye mlikuwa mnakula hiyo style.
Kwanza kwa kichaka.
Style because these people they can execute you for the sake of the two term team.
Mtu wa Uganda nyamaza bwana. Wewe unatoka Uganda unakuja kutusumbua.
Mnakula nyama kwa kichaka.
Kwa hivyo mimi nawaomba wale watu wa Jaluo ambao mko kwa hii mrengo ya kina Gachagua, mkuwe careful sana, including Babu Owino. Our young generation, mimi naomba tu tumepotea kwa sababu hao watu watawamaliza, ati ndio wawekelee serikali. Nataka muwachane na hii mchezo ya kusema ya kwamba mko one term, watu muende mjiabduct, mseme ati serikali imeabduct nyinyi. Raphael Tuju, wewe wakati ulikopa pesa hukuambia hawa wananchi, ulikopa tu pesa peke yako, ukakula peke yako. Saa hii sasa unatafuta sympathy kwa wananchi. Na Kalonzo Musyoka, senior counsel, hata wewe unasema ati Raphael Tuju uko abducted. Uko na akili mzuri, senior counsel Eugene Wamalwa, mnakimbia pale ati oh, now he has been abducted, now he has been taken where? My friends, let the law take its course. If it's about the law, let the law take its course. Jambo la pili, kuna hao watu wa one term. Edwin Sifuna, wewe ni kijana yetu mzuri sana. Tuko na ndugu yetu mzuri sana Babu Owino na watu wengine wa pale Western. Edwin Sifuna, nimekusikia conversation yako. Umesema ya kwamba eti nyinyi mmesoma hamtaki kazi ya mjengo. You are a lawyer. Hata mimi nimesoma sasa. Umesema ya kwamba kazi ya mjengo sio kazi ambayo ni ya wasomi, mnataka kazi ya kusoma. I want to pose this question to you, Edwin Sifuna. Nataka uniambie kama wewe saa hii you can be declared as the president of Kenya.
Na waseme ya kwamba kuna watu ambao wamesoma architecture, wengine wamesoma civil engineering, wengine wamesoma masonry, wengine wamesoma plumbing, wengine wamesoma electrician.
Hao ni wale walifeli kwa class.
Na hao watu wakuje kwa ofisi yako on daily basis, wanataka kazi. Edwin Sifuna, wewe kama wewe ni president wa Kenya, hao watu, because we have got TVETs in each and every constituency and every year they graduate in different skills. Na hao watu wewe unataka kwamba wafanye kazi ya ofisi.
Kama spika ndiye anaongea hivi, tutaanza bunge saa ngapi?
Je, kazi ya masonry inapatikana kwa ofisi gani? Kazi ya architecture inapatikana kwa ofisi gani? Kazi ya carpentry inapatikana kwa ofisi gani? Kazi ya electrician inapatikana kwa ofisi gani? Wewe wakati unahadaa vijana ya kwamba hawawezi fanya kazi kwa mjengo, and you know construction industry, it is one of the highest paid industry in Kenya. Wale watu ambao wamefanya engineering, civil engineers, ndio wanakula mzuri Kenya hii. Unataka kukataza ati sasa mjengo isiendelee Kenya hii kwa sababu unataka kazi ya ofisi. As the president, I want to respond that ni kazi gani unaweza patia hawa vijana? Wewe Edwin Sifuna, unajua kuna watu ambao wako hapa wanatuambia ati wako kadi. Na hao watu ndio watu wanataka kuharibu hii nchi because they don't know what they want, they don't
Wewe tuko kadi bwana, wacha kunipoint.
Tuko kadi, tuko kadi.
know where they are heading to, and they don't know what they have.
Two term, nana hata 50 bob.
Tunataka tuambie Wakenya, my friends, ile
Hata kazi hana,
Nana hata 50 bob.
kazi ambayo President William Ruto anafanya
amekuja na mguu.
Na kona TSC na
Kenya. Mimi sitaki kusupport William Ruto kwa sababu ni Mkalenjin.
acha nyie endeni, kwani mimi nasumbua.
Ninataka tu tusupport William Ruto based on policies na kazi yenye anafanya Kenya hii.
So ndio speaker, enda uombe kwanza. Enda uombe.
Mimi ile kazi ambayo Ruto ananifanyia saa hii Kenya, construction of industries, construction of roads, construction of railway, construction of affordable housing.
Summarize, summarize.
Hizo vitu na zingine na zingine, they make us feel that this is the best president we are having in this country.
Summarize.
Thank you very much.
At the best. Haya, twende, twende.
Mimi nataka kuambia, mimi saa hii nikiwa hapa nitakuwa napanda tu railway. Wakati ati inafika Disemba, hao watu wa mlima wanaongeza pesa ya basi ati 3,000, sitakuwa napata 600. Tuko wapi? Kisumu. Kisumu niko nyumbani. So mimi nataka kuunga Ruto mkono aendelee na kazi ambayo anafanya na asitatizwe na hao watu. Na kwanza mimi naomba watu wa mlima msijaribu kucheza double chance. Tunataka mkufe mahali pamoja nyinyi wote. Juu najua hamwezi mpeleka Ruto nyumbani. Sisi tumekuwa tukipiga kura hii Kenya, tunasikia uchungu ya kuamka asubuhi, tunapiga kura, ikifika saa 8 tunaambiwa hakuna mahali kura yetu imehesabika. It is high time. Saa hii mutasikia uchungu yenye tumekuwa tukisikia. Wanasemanga mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni venye wewe unajua. So mimi nasema Ruto is the next president. Tuimbe, mulie. Sisi tumesema Ruto, museme Ruto amekonda. Tunasema Ruto ndio president mpaka wakati Yesu atarudi. Asante.